Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kiswahili Mtaani. Ni kipindi ambacho kinatoa elimu kuhusiana na maneno mbalimbali ya lugha adhimu ya Kiswahili. Na leo tupo katika soko la Kunduchi Pwani. Hapa tutazungumza na wafanyabiashara pamoja na wavuvi kuhusiana na maneno mbalimbali ambayo wanayatumia katika kazi zao za kila siku. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini mtazamaji, kumbuka, kila baada ya mahojiano pamoja na watu wataalamu wa lugha adhimu ya Kiswahili kutoka BAKITA watatuambia kamusi inasemaje kuhusiana na maneno hayo. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Dau la mnyonge haliendi joshi ni dau ambalo tanga lake. Madau ya kwa aina, kuna dau labda kama mfano hivi, hili dau. Kuna madau hili pia dau, waona hata kwa Kiswahili kingine wanatumia kuita mchoro, lakini ni dau. Sasa unaweza kukuta hili dau kwa sababu ni la mtu mmoja ndio unaita la mnyonge haliendi joshi, kwa sababu kuna kipindi tabi lazima utumie joshi.
Dau la mnyonge haliendi josho maana yake kwamba kiasi kwamba yani kile kitu cha kichwa kidogo hakiendi, hakiwi kikubwa. Ndio maana dau la mnyonge haliendi josho.
Dau la mnyonge haliendi joshi ni kwamba yani yule mtu wa hali ya chini yani hana uwezo kuinuka juu yani.
Dau la mnyonge haliendi joshi. Okay, madau haya kwenda joshi yani ni kawaida yake, sawa, lakini hapo kidogo wamefumba hapo.
Dau la mnyonge haliendi joshi. Dau la mnyonge haliendi joshi, inabidi tuanze kufahamu maana ya dau, alafu na joshi ni nini. Kwa hiyo dau ni kama mtumbwi
Dau ni kwa wale wanaoishi pwani, na nikisema pwani maana yake sehemu yenye bahari au ziwa.
au ziwa.
Kwanza tuanze nasema kwa wanaoishi pwani.
Sawa.
Pwani ni sehemu yenye bahari. Kwenye ziwa hapajapata ile sifa ya pwani. Mtu kumwambia pwani alafu unamwambia nakwenda ziwa Tanganyika ni pwani, kule kuna upwa kama ilivyo kwenye bahari. Kwa hivyo ukisema neno dau tayari dhana inayojengeka ni ile kwamba unazungumzia chombo cha majini, chombo ambacho ama kinasafirisha watu ama kinatumika na watu katika kuvua samaki. Kwa hivyo dau ni chombo cha baharini, aghalabu cha usafiri ama kutumia katika kuvua.
Aha.
Sasa wale wanaosema umesema umeanza na mesali inasema dau la mnyonge haliendi joshi.
Haliendi joshi.
Waswahili tuna maneno yetu, na hili joshi kwa lugha ya kawaida ni kasi. Joshi ni kasi au haraka, mwendo wa haraka, mwendo kasi.
Ile haraka, mwendo.
Kwa hivyo wanasema dau la mnyonge dau la mnyonge haliendi joshi, maana yake dau la mnyonge au chombo cha baharini cha mnyonge hakiendi kasi. Ndicho kinachozungumzwa pale. Sasa kwa nini hakiendi kasi? Kuna picha ya dhana inayojengwa ya kipicha ile kwamba unapokuwa mnyonge mambo yako hayawezi kwenda. Hayawezi kwenda kwa sababu jambo lingine litataka pesa ili uweze kuchapuza uendaji wa jambo hilo. Kwa hivyo
Dau la mnyonge. Kwa hiyo hii inakuwa inampa huyu mtu ambaye ni maskini au mnyonge nguvu kwamba hata kama yeye ni mnyonge anaweza akafanya baadhi ya mambo. Anaweza akafanya baadhi ya mambo ingawa hawezi kwenda sana na ile kasi ya kile kitu ambacho kiko imara sana kama jinsi ambavyo labda ingekuwa ni ile kama ngarawa zinazotumia labda matanga yale, kasi ile inaingia kwenye tanga na chombo chake kinaenda kwa kasi sana.
Naam, iko kwa namna mbili. Ndio maana nasema iko kwa namna mbili. Kwanza inaweza kumpa hamasa ya kufanya jambo kwamba imezoeleka kwamba dau la mnyonge haliendi joshi, lakini mimi sitaki unyonge, ikakupa ujasiri. Lakini pili, inaweza kumbwetesha mtu kwamba unaambiwa dau la mnyonge haliendi joshi na wewe ukabweteka kwamba mimi bwana mnyonge bwana, jambo ambalo kwa sasa wengi hatupo hivyo.
Akaridhika. Sawa.
Mwenda tezi yani ni mtu ambaye anatoka mbele ya chombo kuja nyuma ya chombo, kwa sababu kitu tezi kiko nyuma ya chombo.
Maana yake yani mwenda tezi na omo unajua ngamani, kwa sababu mtu anaenda atarudi pale pale. Mtu anaenda atarudi pale pale, hamna kusema kwa nyingine ya kwenda.
Kwenda kutafuta mbali na kurejea nyumbani hapo.
Kuna methali inasema mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Labda niwaambie mtazamaji kwamba omo ni nini? Omo ni upande wa mbele wa chombo cha majini, yani inaweza kuwa ni jahazi. Sasa ile sehemu ya mbele, alafu tezi ni ule upande wa nyuma, alafu ngama ni pale katikati ambako abiria wanakaa wakati wa kusafiri. Watu wa pwani wanafahamu hivi. Kama unatumia jahazi utaona kuna mbele kula hawakai watu, mbele pale watu hawakai, na nyuma huku huwa pia sio sehemu ambayo abiria wanakaa, abiria hukaa katikati pale. Kwa hiyo unakuta wanasema mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Wakati mwingine kuna mtu anakuwa hana utulivu, anatoka pale katikati ambako abiria anataka wakae, yeye anaenda mbele, mara anarudi nyuma, anakuwa kama anatangatanga hivi, lakini atatangatanga mwisho atarudi pale ambako abiria wanaketi ili mambo yaendelee, ili safari iendelee. Kwa hiyo inaweza kawa pia ikawa na maana nyingine nadhani.
Hii maana yake mwenda tezi na omo marejeo ngamani, kwamba katika maisha ya kawaida unahangaika, lakini kuna wale kwa mfano wanaosema nyumbani ni nyumbani. Hata ikawa vipi, nyumbani ni nyumbani, kwenu ulipozaliwa ni kwenu, utatembea huko utarudi. Sasa mwenda tezi na omo marejeo ngamani, kwenye vyombo vile vya baharini, ile mitumbwi ama ngalawa ama dau kama tulivyozungumza, kuna wakati mwingine misukosuko, maji yale ukiyaona jinsi yanavyokuja unaona hapa hapa fai, ngoja nisogee nikae kule. Kule nako unaona hapa fai, ngoja nisogee nikae huko. Mbele kule hakufai. Wakati mwingine mawimbi yanavyokuja yale, kuna kule yanaogofya. Kwa hivyo unasogea nyuma, unakaa tena. Ukikaa kule na kwenyewe unaona mbona haya maji kama yanataka kuingia huku. Kwa hivyo unakaa salama pale katikati kwamba hapa nikikaa sasa siyaoni maji ya mbele wala ya nyuma.
Umerejea ngamani sasa.
Umerejea ngamani kwamba hapa sasa ni salama zaidi. Na hata hawa wanaosema nyumbani ni nyumbani ni ule usemi wa kumhamasisha tu kwamba vyovyote utakaofanya, lakini nyumbani kwenu ama wazazi wapo ama hawapo, lakini kule kuna namna fulani ya kuwa kuna utulivu mkubwa kuliko ungekuwa sehemu nyingine yoyote.
Ni nyumbani tu. Lakini kuna mwingine anasema kuna mtu anaweza kuwa anaishi tu maisha ya kawaida, lakini anajifanya ana maisha ya hali ya juu sana. Anajisifia sifia, anafanya vitu kwamba yeye ndo nani, ana vitu vyenye thamani kubwa, au yeye ana thamani kubwa kuliko watu wengine.
Naam, naam, naam.
Lakini inafika wakati wa mambo kuwa dhahiri.
Ni sawa. Ni sawa, umezungumza vizuri sana. Kuna baadhi ya watu wanaishi maisha ya kuigiza. Lakini wakati mwingine ukweli unadhihirika pale inapotokea tatizo ambalo ama tatizo ama jambo lolote ambalo linataka kuonyesha uhalisia.
Nyumbani kwangu nimejenga ghorofa tatu.
Sawa sawa.
Alafu kunatokea msiba, watu wanaenda nyumbani pale. Anakuta nyumba ya tembe.
Sasa umekwenda tezi, umekwenda omo, lakini ngamani.
Umerejea ngamani kwenye ile hali yako ya uhalisia.
Hali halisi. Naam.
Kwa hiyo mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Marejeo ni ngamani.
Maana yake ndio hiyo kwamba unaweza ukapita katika mambo mengi mengi, lakini utarudi katika uhalisia ule ule pale pale ambapo unatakiwa uwe. Kwa hiyo mwenye tezi na omo ndio marejeo yake ni ngamani, atarudi katika hali yake ya uhalisia.
Upo ni ule wa kufutia maji. Unaweza kuchukua kisado kile cha lita 5 ukakata juu ukatumia kama cha kufutia maji ndani ya chombo.
Upo ni chombo cha kutolea maji kwenye chombo. Ni kibakuli cha kutolea maji kwenye chombo.
Upo kwa watu wa pwani tunatumia ni kwamba chombo cha kutolea maji katika chombo, kutoa nje ni maana upo.
Upo, naam, naam. Na hili sasa ni baharini ama ziwani ama kwenye mto ambako kuna vyombo vile vya kutengenezwa na wenyeji.
Kwenye mito pia.
Na hii iko sana sana kwenye vyombo vile vya usafiri vya majini vya wenyeji. Kuna ngalawa, kuna mtumbwi, kuna dau kama hivyo. Sasa misukosuko ya kule, ama unaweza ukawa umetoboka ama maji yameingia tu kutokana na ile kuyumbayumba, maji yakapenya yakaingia. Kuna chombo ambacho huwa kinatengenezwa. Vyombo hivi kumbuka vimetengenezwa kwa miti ama mbao. Kwa hivyo hata hiki chombo cha upo kinatengenezwa pia kwa haliwezi kuwa bakuli la kawaida alafu ukaita upo. Lazima kiwe ni chombo kimetengenezwa kwa mti ama mbao ambacho kazi yake maji yakiingia kutokana na misukosuko ile ya baharini, unayateka ama unayachota unayatoa ili kiwe salama zaidi, maana kikijaa maji tena kuna tafrani nyingine.
Mm. Mzee Kaoneka, juzi nilikuwa nyumbani, nilienda Musoma pale.
Naam.
Nikiwa kwenye chombo, ilikuwa ni mtumbwi tu, ulikuwa wamekata kama kile kidumu cha lita 5 kile kimekatwa, alafu sasa ndo wanatumia kama upo kukumbia yale maji yanayokuwa yanaingia kwenye ule mtumbwi.
Kwa hivyo unajua ni ukawa upo wao.
Na ile tunaweza tukauita upo kwa unatumika kutoa.
Sasa ndio maana nikasema matumizi ya maneno wakati mwingine yanakwenda na muktadha, na inawezekana kule Musoma kuna jina lingine, lakini hili la upo liko hata katika kamusi zetu.
Aha. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu pia
Mm.
bahari ni kubwa kuliko nadhani sehemu nyingine yoyote au sehemu zingine zote za vyanzo vya maji.
Mm. Zenye maji. Mm.
Kwa hivyo kama bahari ni kubwa na hata watumiaji wake ni wengi mno.
Sana.
Kama watumiaji wake ni wengi, basi na Waswahili pia walio wengi waliwahi wakaona kile chombo kilichotengenezwa kwa mti kukiita upo.
Mm.
Sasa sina hakika kwa sababu mfano mzuri angalia, huku tunasema pwani ama mwambao ama upwa, lakini ukienda Mwanza kule utakwambia nakwenda Mwaloni.
Mhm. Mm. Mm.
Anachomaanisha kile kile upwa wapi.
Mm.
Sasa neno Mwaloni nadhani lenyewe tumeliingiza ingiza kwa sababu ya kufanana fanana huku.
Mm.
Kwa hivyo hii upo ni rasmi kwenye kamusi.
Mm.
Lakini hayo mengine vifaa vingine ambavyo vinatumika huko inawezekana kuwa na jina lingine, lakini kama mtu anaangalia anatusikiliza saa hizi ajue kwamba tunapozungumzia upo tunazungumzia kifaa kilichotengenezwa kwa mti, kwa mbao.
Mm. Kwa mti. Sio au sahani au dumu likatwa, wale wanaita kwa kilugha chao wanaita kisabujo.
Sio bakuli wala kisabujo. Umeona sasa kisabujo ndio upo wao huo. Sasa wao wamejiongeza kwa maana ya kwamba hawakuchonga na mti, badala yake wamechukua dumu wamelikata.
Aha. Aha. Wanatafuta. Sawa.
Dhana ni ile ile kwamba hapa maji tutayatoa kwenye tutayakumbia tutayakumba maji ya kutoka kwenye chombo alafu na kuyamwaga huko.
Mm. Naam. Mtu anasema vipi hapo ulipo upo upo? Anakuuliza hapo ulipo upo upo.
Upo.
Yaani maana yake kama ni mtu ambaye sio mtu ambaye unatumia usafiri wa baharini, au unaweza ukashangaa na usielewe anazungumza kitu gani. Anakuuliza hapo ulipo upo upo. Maana yake anataka kuuliza kile kifaa kinachotumika kukumbia maji kama kiko maeneo yale.
Kafi ni tuseme kwa Kiswahili cha sasa hivi ni engine ambayo inatumilia mashine. Kafi ni ile ya kuvutia chombo.
Kafi ni kasi, ni tunaita kasi, yani ni chombo ni kifaa cha kusukumia chombo kienda mbele.
Kafi ni chombo ambacho tumekitenga kama mti, tunapiga kasi, yani tunasukuma hiki chombo kipate kwenda mbele.
Kafi.
Kafi dhana ile ile ya vyombo ambavyo vimetengenezwa na unajua, kabla hata wageni hawajaja na kupata haya matanga hii kwa mfano matanga ya kusukumia vyombo vya baharini yamekuja baada ya kuona wenzetu wametumia, lakini kabla ya hapo ngalawa ngalawa ile kuna namna ambavyo unaisukuma ili iweze kwenda mbele.
Vyombo vya baharini. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ule mti wake ule wa kuisukumia ngalawa ambao aghalabu unatengenezwa kwa bao.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa inawezekana ikawa ni wa chuma, lakini sisi tu unaposema kafi unamaanisha kule kule kipande cha ubao ambacho kimetengenezwa.
Uliobapa chini pale. Mhm.
Dhana kubwa ni kusukuma ngalawa. Siku hizi kuna zile zinakaa kama mbawa hivi, anazisukuma inakwenda, lakini kuna zile mtu amesimama alafu ni mmoja tu anautumia huo kusukuma ngalawa, alafu sasa una kazi nyingi, huo ndio usukani, huo ndio kabiureta, kwa maana ya ukitaka kuchapuza mwendo ile kafi unaipiga haraka haraka, maana yake ndio unachapuza mwendo.
Mm. Au hata kadau tu. Mm. Fanya hivi. Mm. Inategemea na huyu aliyekaa.
Lakini ukitaka kidogo pia una sita kusukuma, linapunguza mwendo.
Mhm.
Ukitaka kupiga kona kuna namna yake pia.
Ni wewe tu. Mm.
Kwa hivyo kafi ina maana nyingi sana katika Vyombo vya majini, hasa vile vya wenyeji.
Aha.
Nasema hasa vile vya wenyeji kwa sababu kusema chombo cha majini tu siku hizi kuna vyenye injini hivyo na kuna vinafungwa matanga, hivyo ni tofauti.
Tukiacha injini zile na tanga,
Lakini kafi ni vile ambavyo nguvu ya binadamu ndio inatumika zaidi kukiendesha kwa maana ya kusaidiwa na upo huo.
aha, na kusaidiwa na kafi.
Yaani ana kafi. Nasema.
Kafi pia ni sawa na kusema kasia, ile wanapiga makasia, watu wanapiga makasia.
Naam, naam. Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo kafi jina lingine ni kasia, na kama ndugu zangu wa kanda ya Ziwa wanafahamu kasia sana kuliko kafi.
Jina lingine ni kasia.
Kwa hiyo vyote ni kitu kimoja.
Jarife ni nyavu za kutega, za kulala.
Jarife ni nyavu ambayo yenye macho makubwa.
Jarife ni nyavu ambayo inatosha mkondoni.
Jarife ni nyavu ambazo zinategwa tu usiku na kukaa baharini kwa muda mchache, na samaki maji yakijaa huwa wananasa na asubuhi sisi tunawatoa kidogo kidogo moja moja, tunatia kwenye chombo na kupata riziki.
Kuna jarife.
Jarife wale wavuvi wanajua. Wavuvi, na hili jarife limetumika sana pwani, lakini hata huko kwenye maziwa na mito ni wavu, nyavu ambazo zimetengenezwa za kuvulia. Sasa jarife lenyewe huwa litakuwa na matundu yake ni makubwa kidogo, lakini pia linategwa sehemu ambazo hazina kina kirefu.
Maji ya wastani,
Hilo ndio jarife. Jarife halitofautiana sana na kuna namna nyingi ya sawa sawa.
juu ya kimia,
Kuna vyombo vya kuvulia baharini kule viko vingi. Kuna madema yale ambayo yanatumika, kuna mgono na hivi mgono na madema hayatumiki baharini sana huko.
Nehe. Mhm.
Kwenye mito, hasa kwenye sehemu zile kwenye mto kuna sehemu inaitwa sehemu ya kono.
Mhm.
Kono ni mahala ambapo maji ya mto hayaendi kasi tena. Mto ni kama umechepusha mahala alafu maji yakawa kama yametuama tuama hivi, alafu pale pametulia.
Mm. Mm. Pametulia.
Kwa hivyo hivi vyombo vingine hivi vya nyavu kama hizo ndio unatega huko, na yenyewe ni kwa samaki maalum, kwa maana ya samaki wakubwa wakubwa hawa, si kama
Au kwenye mabwawa kama nyumba ya Mungu kule ama.
sawa sawa. Pia mabao ambayo maji yamekingwa, alafu unaweka nyavu zile zikawa samaki wakipita pale wananasa.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo unapozungumzia jarife unazungumzia wavu huo.
Ni nyavu.
Nyavu za kuvulia
Ehe. Sawa sawa.
Tanga ni ile ambalo linalo kwenda juu ili kutokea kwenye chombo, kusafirishia chombo linalojaa upepo lile.
Tanga ni nguo au ni turubai la kuifanyisha chombo kiende safari.
Tanga ni hali kadhalika ni chombo, ni tuseme ni chombo ambacho kinafanyisha chombo vile vile kijae upepo ile tanga na chombo vile kiende mbele.
Tanga ni uongozi wa msafara wa chombo kama ni ngalawa, kidau au mashua.
Tanga.
Tukiachana na Tanga kama mkoa au sehemu.
Sasa hii ukiacha watu wazima ambao wameyatumia matanga, watu ambao wako katika bahari, sina hakika kama kule kwenye maziwa na mito matanga yapo.
Kuna matanga.
Utaniambia wewe ambaye umetoka Musoma na kwenyewe kule kuna ziwa, lakini unayaona sana baharini.
Sawa.
Na hii ni dhana ambayo imeletwa na wageni wakati wakisafiri kutoka enzi hizo, wakitumia pepo zile. Sasa ni pepo za kaskazini au kusini, wanaangalia tu kwamba wenzetu walikuwa wanasoma mazingira kwamba sasa tukifunga tanga hili, tukifunga tambara hili, tukifunga shuka hili kubwa, upepo ukaja ukawa umejaa unataka kutoka, lakini tumelifunga chini huku na kwenye chombo cha bahari, lazima lile shuka ama hicho kitambaa kitasukuma chombo hiki.
Kusi au kusi. Ili
Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Kwa hivyo wanatega tu. Sasa upepo unatoka kaskazini kuja kusini. Kwa hiyo tunatoka Somalia tunakwenda Tanzania kwa kupitia chombo hiki. Lakini tanga ndiyo injini ya kile chombo cha baharini.
Ambacho hakina injini.
Sawa sawa. Kile ambacho hakina injini, na ndio maana nasema tanga ndio chombo, ndio injini wakati huo. Sasa hivi tunayaona yapo bado watu wanaitumia, lakini injini hizi za moto ndio zime
Yapo. Yapo kwenye upande wa ziwa yapo, na milingoti ambayo ilikuwa inatumika Na kuwekea foromali ilikuwa inatumika saa nyingine ile milingoti mikonge ile, wengine kule kanda ya ziwa.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo
Na kwenyewe kule ziwani pia kuna wakati upepo unabadili uelekeo kwamba sasa unaelekea kaskazini na hawa labda kila jambo wanasema lina uzuri na ubaya wake.
Naam.
Wao walikuwa wanasema msimu wa Januari hii upepo unaelekea wapi? Unatoka kaskazini kwenda kusini. Kwa hivyo safari zao ni za kutoka kaskazini kwenda kusini.
Wanaanza safari. Zinategemea upepo.
Alafu wanakaa huko mpaka ikitimia sasa upepo unarudi kuturudisha kule, kwa maana ya kusini kwenda kaskazini tena, na wenyewe wanatega.
Wanarudi nao.
Sasa sijui kwamba ikitokea tu kwamba kwa sababu kutokana na kudura za Mwenyezi Mungu wakati mwingine kunakuwa na mabadiliko ambayo hayaeleweki. Sasa walikuwa wanafanyaje hatujui, labda siku nyingine tukiwa na mvuvi
Naam. Huwa wana nani, wana kafi pia mle ndani.
sawa sawa.
Sisi wavuvi bwana.
Kweli kweli.
Sisi wavuvi.
Bwana Kusanja, unajua watu kuna hii dhana watu wamejenga akilini kwamba kunapozungumzia vyombo vya baharini, watu vyombo vya majini, watu wanaokaa pwani ndio wanavijua zaidi, lakini Musoma, Mwanza huko watu wana msamiati mwingi sana unahusiana na shughuli za baharini ama shughuli za kwenye maji.
Ni wavuvi sisi. Ni sahihi.
Hili neno tando kwa si watu wa pwani labda tutumie mtando. Mimi najua hilo ni neno mtando, ni boti hizi za mitando.
Mtando ni nyavu ambayo inazungusha samaki na kakati, watu mnavuta.
Tando ni nyavu ambazo zina, kama kuna samaki sehemu tunawazingira ili kwa ajili ya kuwapata samaki wale.
Mtando ni jina la chombo.
Tando. Tando ni nini? Tando.
Tando. Unajua haya maneno yote kama mtu anatusikiliza anasikia mtu wa mvuvi anajua watu wanazungumza vitu gani.
Naam.
Tunapozungumzia tando tunazungumzia mtego wa samaki ambao wenyewe pia unatumia nyavu. Lakini sasa hizi hazikuainishwa kwamba zina matundu ya namna gani. Kule kwenye jarifi kulikuwa tumesema ni matundu makubwa ya nyavu.
Aha.
Sasa hizi ni wale wavuvi wenyewe wanaweza kujua. Ukienda kwenye kamusi zetu utakuta ni mtego wa samaki ambao aghalabu ni wa nyavu.
Naam.
Mitego ya samaki iko mingi. Tumezungumza hapa kuna madema, kuna vimia, kuna na mingine mingi, mingi, mingi mno, na kuna migono hiyo, lakini unapozungumzia tando unazungumzia mtego wa samaki ambao ni nyavu.
Ule.
Sasa ni nyavu ya namna gani? Wale ambao ni wavuvi wenyewe wanajua.
Naam. Nikwambie vizuri, hiyo tando ni inatumia miti.
Naam.
Ile miti au matete.
Unatweka miti, unasimika miti pembeni au matete, alafu
Samaki wanaingia mle ndani.
Maji mafu ni maji ambayo yanajaa lakini hayajai wala hayatoki, yanakuwa yapo kati kwa kati.
Maji mafu ni maji ambayo hayatoki wala hayajai, yako katikati saizi moja.
maji mafu. Kwanza neno maji watu wanajua, lakini hii mafu labda ndio unaochanganya unaposema maji mafu. Mafu maanake kwa Kiswahili rahisi ni kina kifupi.
Kina kifupi tu.
Kwa hiyo unaposema maji mafu maanake maji ya kina kifupi.
Maji ya kina kifupi. Aha. Maji mafu ni maji ya kina kifupi. Kwa hiyo usije ukasikia maji mafu ukadhani labda haya maji ni aina gani. Ni yale ambayo ni kina kifupi, maji mafu.
Ukiambiwa neno mgagaa na mpwa hali wali mkavu linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye anazunguka zunguka pwani humu.
Naomba wanene kisha pokea maiki ndio aanze kuongea.
Ni mtu ambaye anazunguka zunguka pwani humu, ambaye inategemea unaposhinda toka asubuhi mpaka jioni huwezi kukosa kitoweo. Ndo maana yake.
Maana yake kiasi kwamba mtu anaweza kwenda baharini atakosa kikubwa, lakini kidogo atakipata.
Mtu anahangaika na maisha nadhani atafanikiwa tu katika kutafuta.
Methali moja hapa inasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu.
Kugaagaa watu wanajua. Upwa manake ni ufukweni, baharini. Sasa mgaagaa manake anayekwenda kuzunguka zunguka. Kugaagaa manake ukafika pale mchangani. Sasa ile dhana ya kwenda mpaka ukafika mchangani na kwa gaagaa manake umetoka nyumbani ukatembea ukafika Huko upwani huko.
Na.
Sasa ile zunguka zunguka angalau unaweza kuokota kitu. Na hii dhana yake ilikuwa ukienda kule kuna kitoweo, kuna samaki.
Naam.
Hata kama huna fedha, ile kuzunguka tu ukajenga urafiki na watu wale.
Unaweza ukapata.
Alafu ukasema jamani, samaki hawa nimewapenda sana lakini sina chochote, angalau unaweza kuambulia. Kwa hivyo hii dhana ya mgaagaa na upwa hali wali mkavu, manake anayetembea tembea kule pembeni ya bahari hawezi kutoka patupu.
Anayetembea tembea kando kando ya bahari ama ziwa au popote hakosi kitoweo. Kwa hiyo mgagana upwa hali wali mkavu.
Mtazamaji wa kipindi cha Kiswahili Mtaani, natumaini umeweza kujifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua maana ya maneno kama tando pamoja na tanga. Wataalamu wa lugha adhimu ya Kiswahili wametuambia kamusi inasema nini kuhusiana na maneno haya. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.